Na tukisonga mbele ni kwamba kampuni ya uzalishaji kawi humu nchini ya Nuclear Power and Energy Agency imeanzisha mazungumzo ya maelewano na baadhi ya taasisi za elimu humu nchini kwa lengo la kuanzisha masomo yanayoambatana masuala ya kawi, kampuni hiyo inapojipanga kwa kujenga mtambo wa kawi kwenye kaunti ya Siaya. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega, Dan Ndunde, na maelezo zaidi.
Mradi huo unanuia kutoa nafasi za kazi 10,000 wakati utaanza kujengwa mwaka 2026, ukitajwa kuwa salama kwa maisha ya wanadamu. Akizungumza kwenye chuo cha sayansi cha teknolojia cha Masinde Muliro, mwenyekiti wa kampuni hiyo Mhandisi Lawrence Gumbe amesema wameonelea kuanza mafunzo hayo yanayoambatana na mradi huo kwenye taasisi za elimu ili kupata watu watakaokumbatia mradi huo mwaka huo.
So we are excited because Masinde Muliro being a university where research is done, that we can be doing research with them to further our nuclear programs in this country. Research not just limited to nuclear power, but also, as the Vice Chancellor mentioned, in areas like agriculture, medicine, engineering, and many other areas.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni hiyo nchini Justus Wabuyabo amesema washatia sahihi ya maelewano na chuo cha Pwani na wameanza mazungumzo na chuo cha Jaramogi Oginga Odinga, chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kisumu, huku wakitarajia kupata taasisi zingine ili kutia mapatano hayo.
NUPEA is engaging the public to educate them about this project that the government wants to build. We are also going to engage with the youth groups, women groups, church groups, and also use the national leadership structures so that we get to the grassroots and have a conversation with the people. And we want to start having programs with the universities and academic institutions in this region so that they can start training nuclear grade workers. Hope that through this collaboration, Masinde Muliro will be one of the institutions that will offer these trainings for the workers that will work in the nuclear plant that is scheduled to be built in Siaya.
Naye naibu chansela wa chuo cha Masinde Muliro Profesa Solomon Shibairo amekumbatia mapatano hayo akisema wako radhi kuanza kufunza masomo yao mwaka kesho.
We are going to collaborate with NUPEA so that we can produce people who will be working in the nuclear industry. Remember, NUPEA as an agency have been given that task so that by the turn of 2030, we have something going on in the country.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.